Kwa zaidi ya saa 3 ama saa 6 kumradhi, mbunge wa Soi Caleb Kositany, mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi na spika wa bunge la kaunti ya Uasin Gishu David Kiplagat wamehojiwa katika afisi ya DCI mjini Nakuru.
Naam, awali watatu hao walikanusha kuhusika na shambulio la ndege iliyokuwa ikimsafirisha kinara wa ODM Raila Odinga alipohudhuria mazishi ya mwanabiashara Jackson Kibor siku ya Ijumaa.
Na Chemutai Goin anatufungulia taarifa zetu siku ya Jumapili.
Mwendo wa saa 7 mchana, mbunge wa Soi Caleb Kositany, mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi na spika wa bunge la kaunti ya Uasin Gishu David Kiplagat waliwasili katika afisi za mkuu wa kitengo cha upelelezi eneo la Bonde la Ufa mjini Nakuru. Watatu hao walitoa taarifa kuhusu yaliyojiri kule Kabenes na Kabobo, ambapo ndege iliyokuwa ikimbeba kinara wa ODM Raila Odinga ilishambuliwa kwa mawe. Watatu hao wakisalia afisini humo kwa zaidi ya saa 6, polisi wakiweka kila juhudi kutathmini iwapo walihusika kupanga yaliyofanyika, kwani waliokamatwa walidai kwamba walichochewa na viongozi hao. Taarifa ya polisi kutoka kaunti ndogo ya Soi ikionyesha kuwa tayari watu 14 wamekamatwa na wanasaidia na uchunguzi, maafisa wa upelelezi wakitarajiwa kuchunguza simu zao za rununu kutafuta ushahidi zaidi.
Left our mobile phones with them because they want to do a forensic audit on them, and that is okay. We are very comfortable with what is happening.
Kabla ya Sudi na Kositany kufika Nakuru, walifanya kikao na wanahabari mjini Eldoret ambapo walijitenga na yaliyojiri.
I was not there first of all. Kama hata kungekuwa na mtu ya kuuliza maswali, labda mngeuliza governor kwa sababu yeye ndiye alibeba hawa namna hii namna hii, kama kuna kitu alisikia. Mimi siwezi panga vita yoyote, siwezi fikiria hata kwa nukta moja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Uasin Gishu, watu wa Eldoret, watu wa Bonde la Ufa na watu wa Kenya, hii mambo yote ni siasa.
Hata hivyo, wakisema wako tayari kushirikiana na polisi katika uchunguzi unaoendelea, huku wakisema wana maelezo kuhusu wahusika halisi.
Mimi siwezi panga vita, ninajua hasara ya vita na nimekuwa nikiongelea kila siku. Kama kuna mtu mwenye anasimamia ama mwenye anaongoza Cosmopolitan Town ni mimi, na sitawahi fikiria hata siku moja, hata haiwezi kuja kwa akili yangu. Na wao wanajua vizuri sana, hao watu wote wanajua vizuri sana.
I have told the elders, our Kalenjin elders, that we will call a meeting at the venue of the incident. We shall call a meeting, and according to our culture and Christian culture, we shall pray and we shall name the politicians who ferried youth. We shall name those who bought them alcohol. We have the numbers of the tractors and their lorries, and those who are shouting and jeering others, we have all their names.
Video iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii ikionyesha ndege hiyo ikilengwa kwa mawe baada ya mazishi ya mzee Kibor, huku baadhi ya vijana wakisikika wakisherehekea. Iwapo wao na waliokamatwa watapatikana na hatia, watafunguliwa mashtaka ya uchochezi na uharibifu wa mali. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.